Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Pwani tumefanikiwa kuikamata gari ambayo ilikuwa inasafirisha mzigo wa kampuni ya Steelcom Limited. Baada ya kuwakamata kwa mujibu wa sheria inavyotaka, kanuni za sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2019 inawataka watu kama hao ambao wamesafirisha mzigo pasipokuwa na kibali cha usafirishaji, yani permit inayotolewa na ofisi ya makamu wa rais mazingira, na pia kama hawana tracking document form, watu hao wanakuwa wametenda makosa. Na hao watu tumewakamata hapa, tumewabana na wamekubali kulipa faini ya milioni 5. Na wangekataa kufanya hivyo wangefikishwa mahakamani na adhabu yake pia iko wazi kwamba kifungo sio chini ya miaka 12.
Sheria imesema wazi kwa maana ya sheria ya mazingira hazardous waste, ukiangalia pale kifungu namba 133 sehemu ya kwanza mpaka ya nne imeweka wazi nini ambacho kinatakiwa kufanya.
Kibali changu kimemaliza tarehe 31 mwezi wa 12, ikiwa leo ni tarehe 20, na NEMC bado hawajatoa vibali vingine mpaka sasa hivi, na wakazuia kutoa mizigo ndani ya nchi kuingiza nje ya nchi, lakini hawajazuia kununua mizigo ndani ya nchi. Sawa? Kweli ndio huo. Ninacho kibali cha NEMC, ninacho kibali cha polisi, ninao tax insurance license.